Enda kutafakari na kushiriki pamoja maneno matakatifu kutoka kwake Mwenyezi Mungu kwa sababu yetu sisi tulio hai. Neno la Bwana lasema hivi, kitabu cha Mwanzo 3:6 hadi 19. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Akasema, "Ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?" Adamu akasema, "Huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala." Bwana Mungu akamwambia mwanamke, "Ni nini hili ulilolifanya?" Mwanamke akasema, "Nyoka alinidanganya nikala." Bwana Mungu akamwambia nyoka, "Kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino." Akamwambia mwanamke, "Hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala." Akamwambia Adamu, "Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema, 'Usiale,' ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19 na mwisho, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Neno la Mungu na lipate kubarikiwa. Tuombe. Baba wetu Mungu wa mbinguni, uwezo na mamlaka ni yako daima na hakuna wa kufananishwa na wewe. Tunajua kwamba uko na makusudi yaliyo makuu kwa sababu ya mioyo yetu.
La Yesu, hamjambo. Nataka kunena pamoja nawe maandiko kutoka kwa Baba wetu aliye juu mbinguni. Na maandiko imeweza kusomwa mahali hapa kwa njia nzuri, kwa njia ya unyenyekevu, na nina imani ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu angependa mimi na wewe tuweze kubarikiwa siku ya leo. Nataka kunena juu ya kifo kwa sababu watu wengi tunachukia kifo sana, na hata ukiangalia kwa Biblia utapata ya kwamba kuna watumishi wa Mungu wakina Paulo katika kitabu hata cha Wakorintho Walilalamika sana kuhusu jambo hili, kifo. Wakati ambapo tuko mahali hapa tunalia machozi, mmoja wetu anapotuondokea hatujafurahia. Hata awe mtu aina gani, tungependa tuishi tukimuona, tungependa tuishi tukimuona, lakini kifo, kifo, kifo kilitoka wapi? Paulo akalia sana. Mungu atusaidie sana. Na wakati tumesomewa na mtumishi wa Mungu neno hili, nikakuja kupata ya kwamba tuna jambo hili kulaumiana. Saa hizi ukiangalia dunia yote kwa jumla, ukiangalia nchi yetu, serikali ni kulaumiana tu. Ukiangalia kule hata kila kwa ministry zote ni kulaumiana. Ukikuja hata mahali hapa, wakati mzee wetu aliweza kuaga, familia mnaniambia mko pamoja, lakini kwa njia ingine mlifika wakati mkalaumiana. So wakati niliangalia kulaumiana, nikakuja kupata ya kwamba ukiona mahali ambapo kuna kulaumiana kukiingia, ujue dhambi zimeingia mahali pale. Nyumba zetu wakati huu tunapovaa nguo vizuri, tukikaa jinsi tulivyo, ukiona mwanaume na mwanamke wanatembea kwa njia, wanaandamana, wamevaa vizuri, wakifika mahali unafikiria wanaishi vizuri, lakini kumbe hapana. Ukirudi kule kwa nyumba ni kulaumiana. Ukiona watoto na wazazi ni kulaumiana kila pahali. Na nikakuja kupata neno hili linatueleza vizuri ya kwamba mahali ukiona nyumba, ukiona mahali ambapo unafanya kazi, mkianza kulaumiana, ujue dhambi zimeingia. Na kumbe dhambi nazo ni symptom tu ya kifo. Mahali dhambi zimeingia huwa zinazaa kifo. Na kuanzia mwanzo tunaelezwa ya kwamba wazazi wetu wa kwanza walizaliwa kwa njia isiyo na lawama yoyote. Walizaliwa wakaumbwa kwa njia ya usafi, wakawa wapendwa sana wa Mungu. Mungu akawapenda, ndiposa akawatayarishia hii bustani ambayo ilikuwa inaitwa Eden, akawaweka pale, wakaanza kufurahia maisha. Lakini dhambi zikaingia. Wakati dhambi zinaingia, Biblia inatuambia kwamba huyu nyoka anakuja anaingilia maisha ya wanadamu kwa njia ya dhambi, kwa njia ya shetani. Anamdanganya huyu mama, mama anampa mumewe, mumewe anakula ile tunda. Wakati anapokula ile tunda, wanajikuta wako uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati dhambi zinaingia kwa nyumba, zinapoingia kwa maisha yako, unajikuta uko uchi, yaani unajianika. Kila mtu sasa akikuona anaona sasa wewe uko tofauti, ujue dhambi zimeingia. Wapendwa hawa walipotenda dhambi wakajikuta wako uchi, wakajificha. Kwa harakati ya kujificha, kumbe ndio wakati naye Mungu anaanza kutafuta. Yaani wakati dhambi zinapoingilia mwanadamu, Mungu hajachoka, Mungu anaanza kukutafuta. Wakati Mungu anatafuta, anaita Adamu, uko wapi? Adamu anamwambia kwamba nilisikia sauti yako ikitembea ukiniita nikajificha. Mungu anamuuliza kwa nini? Nani alikuambia uko uchi? Je, umekula lile tunda ambalo nilikukataza? Adamu anasema ya kwamba ni yule mke uliyenipa. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati dhambi inapoingia kwa maisha ya mwanadamu, mwanadamu hakubali ya kwamba yeye ni mtenda dhambi. Hata wakati huu ninaponena, kuna watu hapa wako sawa, unaona ya kwamba wewe si mtenda dhambi.
Hata mhubiri wa siku ya leo ameongelea kuhusu watenda dhambi, lakini mimi niko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Adamu hakukubali ya kwamba ametenda dhambi kukula tunda ambalo Mungu alikuwa amemkataza. Yeye alisema ya kwamba ni mke uliyenipa ndiye amefanya. Mke anaulizwa naye anakataa, anasema sio mimi, sikufanya, ni ile nyoka ndiye amenidanganya. Wapendwa, maisha inaharibika kwa sababu nyumba zetu, maisha yetu, maboma, mahali pa kazi panaharibika kwa sababu hakuna mtu anakubali makosa. Kila mtu anasema ako right. Ndio wanadamu wa saizi, kila mtu ako right side na analaumu mwingine. Chakula ikikosekana kwa nyumba, utakuja kupata mama anasema huyu mzee ndiye hajawajibika kufanya nini? Kuleta chakula. Mtoto akiharibika kwa boma, mzee atalaumu mama, mama atalaumu mtoto. Hakuna siku watakaa chini wawasiliane, waseme ya kwamba tutasuluhisha hii shida namna gani. Ilitoka kule mwanzo, kulaumiana. Na unapoanza kufika kiwango hicho, ujue ya kwamba dhambi zilishaingia na sasa chenye kinaenda kuzaliwa ni kifo. And that is why Mungu akalaani nyoka, akasema ya kwamba wewe ndio umedanganya huyu, wakati wote utatambaa chini, na nimeleta uhusiano mubaya, uadui katikati yako na huyu mwanamke. Na wewe mwanaume, wewe mwanamke kwanza, utazaa kwa uchungu, utakuwa unamuona nyoka unampiga kichwa, naye nyoka atakuwa anakuuma kisigino, na utakuwa na tamaa, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee, mnapoona wamama wakiwa na tamaa, mjue hiyo ni kitu tu ilitoka kitambo. Tamaa yako itakuwa kwa mume wako, utazaa kwa uchungu. Na wewe mwanaume, kwa sababu umekubali kukula lile tunda ambalo nilikukataza, wewe kwa jasho ya uso wako utakula. Na hiyo ndio sababu tusipofanya kazi hatuwezi kukula. Utakula mboga za kondeni, utakula miiba itakuzalia, utaishi maisha ya taabu hadi siku ile utairudia ardhi. Mwanadamu alilaaniwa kwa njia hiyo. Na ndio siku ya leo wapendwa, ningependa tukumbushane na wewe ya kwamba tuelewe, tujue ya kwamba siku hizi ni siku ambazo lazima kila mmoja anajua neno la Mungu. Neno la Mungu, tuko na Biblia. Mahali penye uko, uko na simu iko na Biblia ndani. Uko na internet, unaweza kusoma uangalie yale maneno ambayo ninasema, ya kwamba tunapofika mwisho, ukikufa ukiwa dhambini, ujue tu ya kwamba mimi nimefanya hivi kwa sababu nilitaka kufanya. Lakini Mungu angependa tuweze kubadilika. Watu wengi tumepotea. Kila mmoja ni mwerevu. Ukienda kwa makanisa kuna malumbano. Makanisa watu ni kusengenyana, watu ni kugombana, watu ni kuchocheana. Si kwa sababu ingine, ni kwa sababu kila mtu ako right. Hakuna mtu anakubali ya kwamba yeye ni mtenda dhambi. Viti za rehema ziko makanisani, lakini unapata ya kwamba hata Wakristo tumeshindwa kutubu dhambi zetu. Na ndio unaona wakati nyoka anaambiwa ya kwamba wewe utakuwa adui wa huyu mwanamke, wamama walienda wakatengeneza uhusiano na nyoka. Most of these women wanapendana na nyoka sana, isn't it?
Unapata unasikia nyoka iko mahali, kumbe ni ya mama fulani. Nyoka hazikuwangi za wazee, nyoka nyingi sana ni za wamama. Na ukipata mzee akiwa na nyoka, mama ndiye alimpatia. Ilitoka kwa kina mama ndio ikakuja nayo hapa, vile ambavyo Eve alidanganya Adam. Wakati huyu mama alioleka hapa akaenda kwao, kumbe mama yake alikuwa na nyoka yenye ilitoka wapi? Ujombani. Sasa huyu mama pia anapewa hii nyoka, analeta kwa hii nyumba, anadanganya huyu mzee, anakubali. Si mko nazo? Bwana Yesu asifiwe sana. Uchawi umeingia kwa maboma zetu kwa sababu hata si uchawi wa hawa wazee, ni uchawi ambao ulitoka kwa mahali penye wameoa, uchawi wa wageni. Lakini sasa angalia kitu ambacho Mungu alikukataza, akakuambia wachana na hii, wachana na hii, wewe nawe unaona hapo ndio naweza kuenda nikubaliane na hii. Mtu akiishi na nyoka, hata akiangalia tu macho, unaona macho yake inakaa kama nyoka. Yes, kiangalia tu mwenye umekaa naye karibu, angalia nyoka inapenda kufanya hivi na kutoatoa ulimi ovyo ovyo nje, ujue huyo mtu saa yake ya kuwasiliana na kitu yake imefanya nini? Imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa hapa Iregi. Unajua kuna dhambi ambazo wanadamu wote sisi tunaangalia. Tumechukia walevi sana. Mlevi akitoka kule, hata akikuja kwa kanisa, mnasema huyu mtu ni mtenda dhambi, hawezi kuingia hapa. Ukikutana na mlevi kwa njia, unaona huyu mtu ndio mubaya zaidi. Nilikuwa hapa Iregi, nikapata mama mmoja alikuwa anatengeneza pombe. Mnajiulizanga kwa nini wazee wakitengeneza pombe watu hawanunuangi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pombe nyingi ambazo zinatembea na ziko na market sana ni za wamama. Mnajua hivyo kweli? Sasa huyu mama akaniambia, "Captain, mimi nataka kuokoka na niwachane na mambo na kupika nini, kutengeneza pombe. Njoo uniombee." Tulienda tukaanza kumwombea, akasema, "Nataka nilete vitu zote hapa muone." Alienda akaleta zile vitu, masufuria. Ndio siku yangu ya kwanza kuona mahali penye wanatengenezeanga pombe. Akatuonyesha, akasema, "Hii ndio inatoanga sijui pombe, hii ndio mahali penye natengenezeanga, hapa ndio mahali." Nikaona vitu za ajabu. Mama alikuwa hata na chupi ya ndani. Chupi, mnajua chupi? Msiseme sijui. Akatuambia, "Hii chupi nikianza kutengeneza pombe huwa inakaanga kwa mwili kwa siku 7 bila kufuliwa. Sasa wakati ninatoa pombe, hii chupi ndio natumianga kufanya nini? Kukamua hii pombe, kukamua hii pombe. Na kwa hii pombe huwa natoanga nywele yangu ya chini ninaweka ndani. Na ndio unaona watu wakikuja kununua pombe yangu, wengine hata akilewa wanakiishi tu hapa. Watu wanaenda wanauza hata masufuria kwao." Wapendwa, siku hizi walevi wameenda wamepanda ngazi ingine. Hata kasabuni kakufua tu, hata kipande ya sabuni unapata mtoto ama huyu mwanaume ameiba sabuni ya mke wake, amepeleka ili afanye nini? Apewe pombe. Hata ukinunua sukari kwa nyumba, utakunywa sukari, ikifika, ikibaki nusu, utapata kameibwa, amepeleka mahali pa pombe, apewe pombe akunywe. Hata unga siku hizi, hata kikombe inakunywa pombe. Huyu mama akasema ya kwamba baada ya huyu mtu kukunywa, mahali penye anaweka gilasi za pombe, akanionyesha pale tulikuwa na ngozi ya kamnyama kengine, akasema kanaitwa shihome. Sijui mnajua shihome? Kuna ngozi ya shihome hapo.
Sasa gilasi ikitengenezwa inaenda inalalishwa hapo kwa hiyo ngozi. Mama, unafikiri mzee wako kuna siku ataenda kwa pombe atoke kule aokoke? Unafikiri watoto wetu hawa wenye wanasumbuka, watoto wetu wazuri ambao wangepata kazi, watoto ambao walizaliwa wakiwa tu wazuri kabisa, wamepotelea kwa pombe kwa sababu wanakunywa vitu ambazo hata si vizuri. Lakini cha ajabu naonanga watu wa mapikipiki wanakujanga huku, pombe nyingi zinatokanga Eregi huko, inapita kwa barabara mbio sana, inakuja kuuzwa huku. Wamegundua kumbe Tiriki ndio wanajua, ndio wanapenda kukunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dhambi zikiingia, unapata watu wanaanza kulaumiana. Ndio unapata watoto wetu hawawezi hata kuzaa. Ndio unapata watoto wetu wavulana hawawezi kuoa. Unapata wasichana wetu wazuri wako, mtoto wa mtu akipita kwa barabara mpaka unaangalia macho, lakini atapata wapi mume? Dunia imeharibika. Saa hizi ni kulaumiana. Wapendwa, ukiwa na mtoto ambaye analewa, muombee. Ukiona mtoto wa jirani yako analewa, pia muombee. Usiseme ya kwamba huyu ameharibika, wacha aendelee kuharibika. Si kupenda kwake. Vijana hawa ndio watabeba huyu mzee. Wewe unaharibu watoto wa wengine, unawaendea kwa waganga, lakini pombe hizi wenye wanapika hawako huku, ni kule Eregi. Sasa unaharibu watoto wa wengine, lakini siku yako ya mwisho hautajibeba. Huyu mtoto ndio utategemea akubebe akiweke kaburini. Mungu atusaidie sana. Tutoke kwa mambo ambayo imetajwa hapa. Kuna wengine nimesema mnaona tu walevi. Kuna mtu ako hapa ni msharati sana. Kuna mtu ako hapa tu hata akiangalia mke wako macho mawili atamfuata tu hivi. Ako hapa ananiangalia. Kuna mwanamke ako hapa hawezi kulala bila kuwa na mume wa nje. Si mko hapa mnaniangalia? Mjue hiyo ni dhambi. Na dhambi zinaleta mauti. Siku moja mama utahangaika. Siku moja utajikuta ukiwa uchi. Siku moja utaanikwa. Lakini usifikirie hawakujui. Wamanyakho mulosi naloka eshiro amanyikhanatsa. Abalosi bali muno shimumanyire tsa. Ushawahi kwenda kuroga kwa mlango wa mtu, unaroteta, unaroteta, alafu ulira nabola, "Bane choni nokhatsire wakona." Yaani wanakujua tu. Wanakujua. Hata ukiwa hapa na nyoka, wanakujua tu. Usijifiche fiche. Kwa sababu wanajua tu wewe ni mchawi. Ukiwa wewe unapeananga zile vikumba, lakini simulambesi hata. Msinipatie. Wanakujua. Hata jina lako wanakuitanga tu wewe ni mchawi. Ukitoka kule wanaficha watoto, wanasema, "Endeni mujifiche, omulosi nguo yenye khubayese shina? Obuyindi." Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani, siku moja inakuja utaanikwa, vile ambavyo Adamu na Eve walipotenda, walipokula lile tunda ambalo Mungu aliwakataza, walijikuta wamekuwa uchi. Nyanga itsanga, wewe mzee ambao unatembeanga hivi, ukienda kwa nyumba ya mtu usiku, ndio unaenda sasa ndio ugonge mlango. Siku ingine utashtukia tu ni saa 7 ya mchana. Si umetoka saa 4, unaenda kwa nyumba ya mwenzako ati mwenzako hayuko. Na ule motsani wakhola tsa mbu khwakhola mumuliango endi nonyola ni saa 7 tseshitere. Watu wote wako hapo, wanakuangalia. Utakuwa na aibu ya mwisho. Utashangaa kwa sababu Kuna matendo ambayo wanadamu tunafanya na hatutaki kukubali. Hata ukienda makanisani, ukitafuta msherati wa hali ya juu utampata wapi? Kanisani. Kwa nini tunaharibu makanisa? Alafu tunasema ya kwamba walevi ndio wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee mwingine aliniuliza kule Chepkuba, akaniuliza, "Captain, nataka nikuulize swali moja." Nikamwambia, "Niulize mzee." Alikuwa watchman wa shule. Akaniuliza, "Hii mbingu iko?" Nikamwambia, "Mbingu iko. Mzee, mbingu iko. Mbona umeniuliza hivyo?" Akasema, "Kama iko, ni nani atakayeingia? Kwa sababu ninaona watu wanatenda matendo mabaya. Ninaona watu wanatembea mchana, wanajifanya wao ni watu wa Mungu, lakini wakifika usiku, wakifika masaa ingine, wanafanya matendo ambayo si mazuri." Na akanihesabia, fulani huyo anakuanga hivi, fulani huyu anakuanga hivi, fulani huyu anakuanga hivi. Na wao ndio watu wakubwa wa makanisa. Wapendwa, tunaharibu madhabahu makanisani. Tunaharibu neno la Mungu. Hata watu wanatushangaa. Kuna watu hapa, wewe unapenda kanisa, wewe ni mtu mzuri, unaendanga kwa kanisa kila siku, unaenda kwa kanisa, unavaa hata uniform kama hii yangu, lakini ukitoka kule, hata jirani yako abolako, bayeka khaba mbu fulani unatsitsa mukanisa umenyala khutsiamo ta, kwa sababu ya matendo yake ni mabaya. Matendo yake ni mabaya. Wewe ni mtu wa kanisa, lakini hata kuku ya jirani haiwezi kupotea ikakuja kwako. Mama, wewe ni mtu wa kanisa, lakini unatesa huyu bwana yako sana. Tunaanzianga hata kwa nyumba. Unapata wewe ni mama wa kanisa, lakini bwana yako anasema, "Musabola, hii kanisa inyala khutsiamo ta. Kakhaba shingwa shino nisho shitsitsa mukanisa omu, inyala khutsiamo ta. Ati huyu, ati nifuate tu huyu mama, ati naenda kwa hii kanisa kweli?" Kwa sababu ya matendo ya huyu mama ni mabaya. Matendo yake akifika kule nje ni mzuri, lakini akirudi akiingia kwa boma ni kama chui imeingia kwa boma. Mama kelele amefika. Hajatoa nguo za kanisa, ni kelele. Mwizi amefika. Mchoyo amefika. Unaenda kwa kanisa lakini unapimia mzee wako chakula. Umeficha hata kasukari. Umeficha kila kitu, hautaki huyu mtu akule, atakufuata namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilike siku ya leo, maana kuna siku ambayo Yesu Kristo alipokuwa akienda Yerusalemu, akaita wanafunzi wake akawaambia, "Nitangulieni kule, mtamkuta mwanapunda amefungwa, na huyo mwanapunda mtaenda kumfungua, na mkipata mwenyewe akiuliza mnampeleka wapi, mwambie kwamba Bwana Yesu anahitaji huyu punda." Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ninanena neno hili ili ufunguliwe. Kuna watu wanaishi kama wanapunda. Kuna watu ambao wanabebeshwa mizigo ya shetani. Inakuja hivi, unasema, "Hii kitu gani mimi nilioa?" Ndio unaona saa hizi watu hawawezi kutembea wote barabarani. Hata wakati tumekuja kwa matanga, mmetembea na mzee wako mama? Wakati mnatoka kule, si unaona yeye anakuacha, anajifanya kwa haraka na yaani anashangaa, hii kitu nikitembea nayo, si watu watanisarau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kanatembea hivi sasa, ujue ulikapata kama kanatembea kwa miguu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ya kwamba, fikiria ile upendo ambao mlikuwa nayo ya kwanza. Fikiria ile maisha ambayo mlianza na yeye. Hata kama saa hizi kameharibika kichwa, Unajua mama wengi naye sasa, sijui wazee ama ni wamama, niseme nani, wameharibika vichwa tena. Ukikaa na mtu kwa nyumba, "Ai, omuya uno kata omurwe koshi kuchenda bulayi ta." Uno sasa papa wenyu lano sa ino murwe kwabiyire. Alafu naye mzee anasema, "Bana banje, mumanye mama wenyu lero lano yalalushe. Mama yenu ni mgonjwa, akili haifanyi." Sasa mzee anakaa anaangalia mama kama mwenda wazimu, naye mama naona mimi naishi na mwenda wazimu. Mjue nyinyi wote wawili ni nini? Wenda wazimu. Sasa wenda wazimu, si mpendane tu, mmalize hii maisha. Si mnajua hii safari ni ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudi katika ile hali ya upendo wa kwanza. Mzee, wachana na sufuria kwa nyumba. Mama, notsiakho khushiro okulirakho mzee ingubo yomukari, ilangwa baika nomba shina? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi mnajua wazee hawana nguo za ndani, zimeharibika. Wazee hawana nguo za ndani, na mzee hawezi kwenda kwa soko aanze kusimamisha. Unajua wenye wanauzanga hizi vitu ni watoto wasichana wadogo wadogo. Ati mwana wanje okusinja oriena? Akhainiwa yakhana. Wewe mama ndio unaweza kwenda kwa soko uangalie uone nguo ya mzee huyu yenye inamtosha inakaaje. Unamchukulia, unaleta wapi? Kwa nyumba. Hapana kuacha mzee hivyo. Ukimwacha hivyo atatembea ni hivyo, atatembea na innerwear ya mwezi mzima. Na wewe mama uko hapo, tupendane vile ambavyo tulipendana mara ya kwanza. Rudisha ile upendo, na mkirudisha hiyo upendo, dunia inaenda kurudia kwa njia nzuri. Makanisa tutafurahia sisi wahubiri kwa sababu ya ile upendo wa nini? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu wa amani awabariki sana. Kama umenisikiliza vizuri na unanihakikishia ya kwamba unaenda kurudisha upendo wa kwanza, hebu beba mkono juu, sema, "Yesu ni Bwana. Asante Yesu." Napigia Yesu makofi mazuri. Asante. Nataka niimbe kifungu.